Breez Online TV, the world comes to you.
Sauti ya pamoja ya kinabii.
Mm.
Kwa kawaida utaratibu wetu ni kukaa pamoja na kuzungumza pale kama baraza, alafu lile tunalokubaliana pale ndilo linatoka kama sauti ya pamoja. Sasa kama ni hivyo,
Mm.
mtu unaweza ukatoa mawazo ukasema labda tuseme sasa, lakini mwingine akaona hapana, tusiseme sasa, na huenda ikawa kwamba sauti ya wanayosema tunyamaze ikawa kubwa, basi mtanyamaza hata kama wewe ungeona kwamba tungepasa kusema. Kwa hiyo kuna ule uwajibikaji wa pamoja na uwajibikaji wa mtu mmoja mmoja. Pale ninapoona kwamba mimi kama mimi katika nafsi yangu niseme, basi nitasema.
Mm.
Au nikiona kwamba, kwa sababu na Yesu pia alisema muwe wapole kama njiwa, lakini muwe wajanja kama nyoka pia.
Mm.
Na hivi saa nyingine unaweza ukasoma mazingira ukasema okay, sasa ni busara ninyamaze, au sasa ni afadhali ni lazima niseme hata kama chochote kinatokea.
Mm.
Kwa hiyo ndivyo inavyotokea hivyo, na hivi saa nyingine ni kweli wengine wanakwazika kwamba labda hali iko hivi, watu wamenyamaza, na basi ni kwa sababu ya kuna wakati tunapaswa kuwajibika pamoja kama baraza na sio kama mtu mmoja mmoja.
Mm.
Mtu mmoja mmoja unaweza ukasema kwa niaba yako, ingawa mara nyingi unaposema kama mtu mmoja mmoja basi lawama zinaweza zikaamka na kadhalika, lakini kuna wale wakati wa kuwajibika kwa pamoja, lakini kuna wakati wa kuwajibika kama mtu binafsi.
Mm. Tukiachana na hayo, Baba Askofu, umesema kwamba wewe ni kiongozi wa dini lakini pia ni raia wa kawaida, na mimi pia nina imani kwamba tofauti na mambo mengine kuna vitu ambavyo unavipendelea. Wewe ni mpenzi wa soka?
Mimi ni mpenzi wa soka, hata kama sijui kucheza soka. Huko nyuma nilicheza kidogo, lakini ninapenda sana soka pia, na ninapopata nafasi ya kutazama michezo mbalimbali basi ninapenda kutazama soka pia.
Ndio. Nasikia wewe ni mpenzi wa kilabu cha Dar es Salaam Young Africans.
Huo ni ukweli kabisa.
Eh,
Katika vilabu ambavyo mimi ni shabiki, hata kama ikishindwa namna gani, lakini mimi ni shabiki wake wa kufa na kupona, basi ni hiyo klabu ya Young Africans kwa hapa nchini, lakini na vilabu vingine katika nchi nyingine, basi vipo ambavyo ninavipenda pia.
eh. Mm. Na hasa ni timu ambayo haifanyi vizuri kwa sasa.
Ni kweli kabisa Arsenal haifanyi vizuri, lakini mimi ni mpenzi wa Arsenal.
Eh.
Ndio.
Sasa baba, labda kwa ufupi tu, mpenzi wa klabu ya Yanga, timu yenu imekuwa haifanyi vizuri hapa kati, na ingawa sasa hivi imepata wadhamini kama sio mdhamini mzuri na mkubwa, lakini bado mambo hayajawa sawa. Wewe kama mpenzi wa kilabu hiki unahisi mnakwama wapi?
Ya, ninahisi kwamba kwenye lile benchi la ufundi pale, wale wanaohusika hasa katika kutafuta wachezaji,
Ndio. Mm.
hapo ndipo tunakwama, kwa sababu sasa inategemea mambo mengi.
Mm.
Mimi si mtaalamu sana, lakini ninavyohisi kwamba kwanza ukata, kwamba vyanzo vya mapato vyetu au vya timu yetu au timu ya ile ninayoipenda sio vya uhakika.
Ndio. Mm. Mm.
Na kwa hiyo, kwa sababu ili uweze kupata wachezaji wazuri ni lazima uwe na uwezo wa kuwanunua au kuwalipa vizuri ili wapende kuja kwako.
Ndio. Mm.
Sasa kama hauna msuli wa kutosha, basi hiyo inaweza ikawa shida kidogo na ukashindwa kupata wachezaji wazuri sana. Lakini mimi naamini kama tungekuwa na Yanga ingekuwa na mapato mazuri, basi wangeweza kuwapata wachezaji ambao ni wazuri kutoka sehemu mbalimbali na ikawa timu nzuri kabisa inayotisha.
Mm. Kwa kuangalia tu unadhani labda timu hii itakuja kuwa yenye mafanikio siku za usoni katika bara la Afrika?
Ninaamini hivyo.
Mm.
Ninaamini hivyo kwamba ikijengeka vizuri timu hiyo na uwezo wake wa kimapato ukajengeka vizuri, tukaweza kupata wachezaji wazuri, lakini tukapata na walimu wazuri.
Ndio.
Kwa sababu nafikiri na changamoto hapo ya kuwa na mwalimu mzuri na nini, ile timu ya ufundi pale inachangia. Mimi naamini kabisa siku za usoni inaweza ikafanya vizuri sana.
Mm.
Hebu sasa tuzungumzie kuhusiana na janga hili la COVID-19 limeleta taharuki kubwa sana. Wewe una maoni gani na unamwambieje muumini au mwananchi wa kawaida ambaye huenda kwa namna moja ama nyingine hajachukua tahadhari inavyotakikana au bado hajapata kufahamu vizuri ni namna gani ambavyo anaweza kupokea taarifa mbalimbali za ugonjwa huu wa COVID-19?
Ni kweli ugonjwa huu umeleta taharuki kubwa, na hasa kwa sababu unajua tulikuwa na ukimwi, lakini ukimwi haukuleta taharuki kubwa kama ulivyoletwa na hii COVID-19.
Ndio.
Na hii ni kwa sababu ugonjwa huu unaposhambulia watu wanaondoka kwa haraka sana katika kipindi kifupi.
Mm.
Wa ukimwi anaweza kaugua muda mrefu akaishi na virusi kwa muda mrefu, mradi anazingatia masharti fulani, lakini hii sasa inapiga na kuondoa haraka.
Mm.
Sasa hii ndio inayotisha, na hasa tukisikia wenzetu huko Ulaya na Marekani sasa ambapo watu wamekufa sana. Yaani katika nchi ambazo zilikuwa ufikirii kwamba magonjwa yanaweza kuingia yakachukua watu wengi ni Ulaya na Marekani, kwa sababu kwanza ni nchi zilizoendelea, wana uwezo mkubwa sana, wana hospitali nzuri, wana madawa mengi mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa utegemei kwamba vifo vingekuwa vikubwa kiasi hicho, lakini tumeshangaa kwamba nchi hizo zimepigwa sana mpaka hata sasa mtu haelewi kabisa inakuwaje Ulaya, Marekani watu wamekufa wengi sana.
Mm.
Hapa kwetu hapa tunamuomba sana Mungu kwamba Mungu apishe mbali na sisi tusifike katika hali ya wale watu, kwa sababu itakapotokea hapa sisi kufa kama wale, basi sisi tutaisha vibaya zaidi kwa sababu ya mazingira yetu. Kwa sababu ya mazingira yetu, mwingiliano wetu ni wa kulazimika kuingiliana, kwa sababu hali ya kiuchumi bado ni ndogo, watu wanapaswa kutoka kuifanya kazi ili waweze kuweza kuishi leo.
Mm. Ndio.
Sasa hiyo ni inatufanya lazima tuingiliane tu, lazima tupande magari ya umma kwenda kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kadhalika. Sasa hii itatugharimu sana.
Mm.
Kwa hiyo ninawasihi sana Watanzania tuwe makini sana na ugonjwa huu. Yaani tusije tukaanza yale maneno ya kipuuzi puuzi au ugonjwa huu ni wa wazungu.
Mm.
Hapana, ugonjwa huu ni wa wote, kwa sababu tayari hata katika Afrika hapa virusi vimeshaingia na watu wameshakufa tayari.
Ndio.
Sasa kwamba takwimu hazijaenda kama zilivyokwenda kwa wenzetu, hiyo tusiiseme sana, kwa sababu kama virusi vina muda wa kufanya nini, wa kukua na kuanza kutoa matokeo, sisi tusijidai kwamba tumepona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kuchukua tahadhari kabisa ya hali ya juu, ili tusije tukafikia kwa wale wenzetu, kwa sababu wale wenzetu wamekufa sana, na unaweza ukasema ni kwa sababu mwanzoni nao walipuuzia, walifikiri ni jambo litakalopita tu ni na nini, yaani ilionekana kama haviwezi kuwasumbua sana, na kwa hiyo wakaendelea na mwingiliano hivyo.
Mm. Mm.
Kumbe vile virusi vikaingia sasa vikasambaa kwa haraka sana, na ndio maana sasa watu wamekufa sana huko kwa wenzetu. Kwa hivyo sisi hapa ni lazima tujihadhari kabisa, tuchukue tahadhari zote ambazo tumeelekezwa na wataalamu wetu, serikali imeelekeza tufanye nini. Bado kwa bahati mbaya nasema kuna miingiliano mingine ambayo ni lazima itakuwepo, lakini tunaelekezwa sasa kama tunalazimika kuingiliana, maanake kwa mfano kama watu lazima waende sokoni, lazima waende sijui wapi, waende kufanya kazi mahali fulani ili waweze kupata kipato cha siku, chakula siku kwa siku, basi zile tahadhari ambazo tumeelekezwa tuzizingatie, yani tusipuuzie kabisa. Usafi ni jambo la kwanza.
Mm.
Sasa inaonekana kama idadi ya wanaopata elimu hii kwa kweli ni ndogo, ni wale wenye vyombo vya habari wanaoweza kusikiliza redio, wanaoweza kusoma magazeti, wanaoingia kwenye mitandao ya kijamii, lakini umati mkubwa sana ambao uko kijijini ambapo redio labda haisikiki, magazeti hayafiki, runinga hazionekani, kuna wengine huko hawajapata taarifa kabisa ni nini kinachoendelea.
Mm. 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 Mm.
Yaani ukifika unaonekana wewe unaongea kitu gani hapa, hakieleweki. Sasa Nafikiri serikali hapo na vyombo vyote vya habari vinao wajibu sasa wa kwenda huko kijijini na kujaribu kutoa elimu ambayo itasaidia tujikinge, kwa sababu itakapoingia huko vijijini nafikiri hali itakuwa mbaya sana. Yaani tutafika mahali sasa tutakufa kama sijui naweza kusema nzige au nzi. Lakini tumuombe Mungu tusifike hapo. La muhimu tu ni hilo la kuchukua tahadhari, usafi, kunawa mikono kama tunavyoelekezwa, mahali popote unapokuwa umegusa au kabla hujajigusa pahali popote, kwanza nawa ili uwe salama. Lakini pia misongamano ambayo sio ya lazima, kama hauna lazima ya kufika mahali usiende. Yaani kama kuna uwezekano ukawa peke yako peke yako kwa sasa, basi sio mbaya ukiwa hivyo, kwa sababu msongamano ule basi ndio unaleta maambukizi ya haraka na vifo vinavyojitokeza.
Mimi ni kushukuru sana Baba Askofu kwa muda wako, ni kushukuru kwa kutukaribisha na walau kutupatia nafasi ya kuzungumza machache kati ya mengi ambayo ungependa kutushirikisha. Niseme asante sana na nikutakie utume mwema hapa jimboni Rulenge Ngara. Naona mambo si mabaya sana Baba Askofu, mambo ni mazuri. Mimi nikutakie sana utume mwema na kazi yako ya kichungaji basi uendelee kuifanya kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu anakuongoza, na imani kubwa kwamba kuna watu wanakutazama na wanakutegemea kama kiongozi wao.
Basi mimi napenda kuwashukuru sana Radio Mbiu kwa kufika Ngara. Tulikuwa tunawasikia kwa kweli hapa redio yenu haijasikika sana, lakini kwamba mmepiga hatua sasa na kututembelea, na nafikiri watu watasikia mengi, watajua mengi kuhusiana na jimbo la Rulenge Ngara. Na basi ninapenda kuchukua nafasi hii kwa kweli kuwashukuruni sana kwa kupenda kufika mazingira haya. Unajua mtu anayefika kwako anakupenda. Kwa hiyo tunawashukuru kwa pendo lenu na kwa hayo yote ambayo mmeyafanya katika jimbo letu katika kipindi hiki ambacho kilikuwa ni cha pekee, kwa sababu nilihisi kwamba corona imekuja sasa, labda itawazuia hata mtashindwa kufika, lakini pamoja na changamoto hiyo mmefika na tumezungumza. Ninawashukuru na niwatakie utume mwema. Ninajua mnafanya utume mkubwa sana wa uinjilishaji, wa kuwafikia watu wengi na watu wa kawaida kabisa kupitia redio yenu, kwa sababu hatuna redio nyingi sana zinazosikika katika mazingira yetu. Kwa hiyo redio yenu nafikiri inafanya kazi nzuri. Basi niwatakie nanyi utume mwema. Karibu tena siku nyingine.
Asante sana baba. Na mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Radio Mbiu, na hii ndiyo tamati ya mazungumzo yetu baina yangu na Askofu Severini Niwemugizi, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Hii ni sehemu ya 5 na ndiyo ambayo inahitimisha historia ya maisha ya Askofu Severini Niwemugizi. Walau kwa ufupi kile ambacho basi tumepata kukisikia kutoka kwake baba. Ni historia pana, tukisema tukae hapa huenda kuanzia asubuhi mpaka jioni na tusimalize. Lakini basi walau kwa kile ambacho tumepata kukisikia na kukifahamu kiwe chachu kwetu sisi kama wazazi, walezi ama wananchi wa kawaida katika maisha yetu ya kila siku. Niseme asante sana wewe kwa kutenga muda wako na kutazama na kutufuatilia, lakini pia niseme asante kubwa sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi nikusihi sana usubscribe katika channel yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Radio Mbiu, na kisha ubonyeze alama ya kengele ili kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunakusogezea mambo mbalimbali popote pale ulipo. Pia unaweza kupakua application ya Radio Mbiu katika simu yako ya mkononi ama simu janja. Unaweza kupakua katika Play Store ama App Store na kuweza kutusikiliza mahala popote pale ambapo utakuwepo na kuendelea kufurahia sauti hii ya faraja. Kwa niaba yake Patrick Pascal Banga, Baraka Morris pamoja na Judith Francis, langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili, nasema asante sana kwa kuipenda, kuichagua, kutufuatilia, kuisikiliza Radio Mbiu na hata kutuombea Radio Mbiu sauti ya faraja. Nikutakie wakati mwema na uendelee kuchukua tahadhari dhidi ya gonjwa hili la COVID-19 linalosababisha virusi vya korona, ili basi kwa pamoja tuendelee kujikinga, lakini pia kuwakinga wale wote ambao Tunawapenda. Kwa niaba yake Askofu Severini Matayo Niwemugizi, tena kwa niaba yake Askofu Dr. Severini Matayo Niwemugizi, mimi ni Fred William niseme asante sana na Mungu akubariki. Dio e amor.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.